Mayele BM33 waliamsha Yanga. Yanga jana ilirudi mazoezini kwa kasi kubwa baada ya wachezaji kupewa mapumziko ya siku tatu wakitoka kumpiga mtu jumla mabao 9-0. Lakini habari nzuri kwa wanayanga ni kurejea kwa mastaa wawili walioibua hofu kwa mashabiki wa klabu hiyo kutokana na kuwa na majeruhi, Bernard Morrison almaarufu kama BM33 na Fiston Mayele. Morrison alikosa mechi mbili za kimataifa ambazo Yanga ilicheza na Zalan FC na kuifunga nje ndani kwa mabao 4-0 na 5-0, sambamba na ile ya ligi kuu bara walioipasua Mtibwa Sugar mabao 3-0, wakati Mayele alitoka uwanjani akichechemea baada ya kutupia hat-trick ya pili akiwazamisha mabingwa hao wa Sudani Kusini. Hata hivyo, mastaa hao jana walikuwa sehemu ya kikosi cha Yanga kilichojifua kwenye ufukwe wa Coco Beach jijini Dar es Salaam kuonyesha mambo kwao yapo freshi. Iko hivi, Yanga juzi ilirudi kazini ikianzia gym ambapo ilijifua kwa saa 2 chini ya kocha msaidizi Cedric Kaze ambaye naye alishiriki kwa kukimbia sawa na wachezaji kwa baadhi ya mazoezi na kocha ya viungo Helmi Gueldich raia wa Tunisia. Kazi hiyo ikiendelea jana asubuhi, dozi ikapandishwa ikaanzia ufukweni ambapo mastaa hao walitumia tena saa 2 pale Coco Beach wakipiga kazi nzito kwa mazoezi tofauti ya kujenga pumzi na stamina ya mwili, huku Mayele na BM33 wakiliamsha sambamba na wenzao mwanzo mwisho, kitu kilichowavutia mashabiki wa timu hiyo ambao waliangalia mazoezi hayo ni kurejea kwa Mayele ambaye alishtua baada ya kupata maumivu katika mchezo wa pili wa ligi ya mabingwa Afrika. Mbali na Mayele, pia Morrison naye alikuwa mzigoni akipiga kazi sawa sawa na wenzake baada ya kukosa mechi tatu baada ya kuumia kifundo cha mguu katika mchezo wa sare ya mabao 2-2 wa ligi kuu bara dhidi ya Azam FC. Yanga ilikuwa na wachezaji 17 katika mazoezi hayo wakiwemo Yani Kibangala, Fiston Mayele, Joyce Lomalisa, Zawadi Mauya, Geli Bigirimana, Yusuf Athumani, Salum Abubakar almaarufu kama Shwaboy, Bernard Morrison, Juma Shaban, Heritier Makambo, Tuisila Kisinda, Bakari Mwamnyeto na Eric Johora. Wengine ni Dickson Ambundo, Jesus Moloko, Farid Musa na Ibrahim Bacca, kwani wenzao akiwemo Stephane Aziz Ki, Djigui Diarra, Abu Twalibu Msheri, Dickson Job, David Bryson, Dennis Nkane na Kibwana Shomari. Wako na timu za taifa za Tanzania, Mali na Burkina Faso. Baada ya mazoezi hayo, Helmi alikiambia chombo kimoja cha habari nchini kwamba kazi hiyo ingeendelea jioni kwenye uwanja wao wa mazoezi kule Avic Town Kigamboni jijini Dar es Salaam, na nukuu alichokizungumza: tulikuwa na mapumziko ya siku 2-3 hivi, ni lazima tuwe na mazoezi kama haya tunaporejea, lakini hii ni kuweka miili sawa kuelekea mechi zijazo. Ratiba inayokuja ni ngumu, lazima tuongeze utayari wa miili, alisema Helmi. Ili wa kwanza kupata update zaidi za kimichezo, cha kufanya ni kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, kisha like, share pamoja na kucomment. Okra Sakho atafutiwa mfumo mpya Simba. Kocha wa Simba Juma Mgunda amesema kuwa ni ngumu kuwaanzisha wachezaji wote masaa wakati mmoja ndani ya timu hiyo kwa kuwa timu inahitaji kupata balance nzuri katika kushambulia na kujilinda ili iweze kupata matokeo mazuri. Hapo awali kocha Zoran Maki alikuwa akiwaanzisha Pape Ousmane Sakho, Augustine Okra, Clatous Chama na Moses Phiri kwa pamoja, jambo ambalo kwa Mgunda limekuwa tofauti. Akizungumza na Champion, Mgunda alisema kuwa timu yake lazima ipate balance haswa katika kujilinda na kushambulia, jambo ambalo linamfanya kutoanzisha wachezaji wengi mbele wanaocheza aina moja, huku akiweka wazi kuwa inategemea na aina ya mchezo ndipo anaweza kufanya jambo kama hilo. Na nukuu alichokizungumza: ni ngumu watu kuelewa, lakini timu lazima ibalansi.
Huwezi kuweka wachezaji wote kisa ni wanyumbulifu ukategemea kuwa utapata matokeo mazuri, sio kweli. Lazima tupange wachezaji ili timu iweze kubalansi, na ndiyo maana utaona inalazimu baadhi ya wachezaji kuanzia nje. Sio kwamba hawana ubora mkubwa, lakini inalingana na aina ya mchezo ambao tunacheza. Maswali kama haya nakutana nayo mengi tu kutokana na baadhi ya wachezaji kuanzia benchi. Ilitokea kwa Sakho, Banda na Okra. Kuna mifumo ambayo inawezekana tukawatumia wote, labda huko mbeleni. Hapo nadhani nitakuwa ni mwajibu vyema, alisema kocha huyo. Ili wa kwanza kupata update zaidi za kimichezo, cha kufanya ni kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, kisha like, share pamoja na kucomment.